Kweli ambao tuambiane mabaharia wote tunaishi South Africa.
Mm.
By nature tupendane.
Hatupendani.
Yeah.
Sasa mbona ni kinyume? Kwa sababu
Ni wabongo kwa wabongo.
Wabongo kwa
Mbona sisi sasa hapo KP nilikuwa nataka kuuliza swali.
jambo langu la pili. Mm.
Kwa sisi kule hadithi ambayo tunaisikia ni kwamba South Africa ndo hawapendi wageni na ndo ambaye
Mm.
Nakupa story yote kwanza.
anaumiza wageni.
Nakupa story kamili.
Sasa wanatupa hadithi tofauti kwamba ni wabongo kwa wabongo hatupendani.
Ya kwanza narudi kwa nini vifo vingi vya Bongo daily.
Mm.
Mimi leo na wewe hapo tunagombana kwa Bongo, akipita tenga la polisi atuchukuliwe. Masenge achana nao kama walivyo la uane. Hapa katikati hapa mtaa anapokaa mimi Wilsonville.
Mm.
Zimefuliza maiti kama nne za wabongo. Mbongo kwa mbongo wamepigana bata veni wamelewa. Kisa kununuliana bia, wamechomana visu wameuana. Mwingine tena mayai ambayo randi 59 tu.
Mm. Sio hela kabisa.
Randi 59 ambayo wewe unaipata ukiforce kwa maisha haya nchi mbovu.
Mm.
Kampiga mwenzie kisu cha hapa, bahati mbaya kimenyooka. Tuache ambao wanaiba. Tuache ambao Dudula. Dudula ni community ya South Africa. Huyu anaweza sasa anaijua.
Mm.
Dudula anaitwa Dudula, Dudula sisi hatupendi.
Mm.
Hawapendi sisi hawapendi wenyeji kwenye nchi.
Mm.
Dudula anakukamata, mimi nishachukulia simu, nishanichukulia hela mara kibao tu.
Mm.
Wanaingia dukani kwako wanachukua mali wanaondoka zao. Na polisi wafanye lolote sababu ni mzawa. Wabongo wengi wana hela hapa. Wapo wenye hela kibao na mbongo ukiwa na hela usimwambie mimi hata kama nina hela ndani sikwambii sisi mwenzako tunaishi tunajua na wote dili zangu. Yaani unajua tu kwamba nauza biashara fulani.
Lakini mbona wapopo wana ushirikiano?
Wapopo wana umoja. Mpopo akijua kutengeneza madawa na kufundisha. Mbongo akijua kuna mbongo mmoja anajua brother. Yupo kule naishi nami kule mtaani kwangu, yeye anaishi Verona.
Mm.
Anajua kupika hizi Kristo hizi. Ni dili kisenge.
Mm.
Mimi nikamfuata brother, mimi nimeuza na wateja nao. Tufanyeje nifundishe jinsi ya kupika haya madude? Anaambia mimi mwenyewe kufundishwa nilinunua kwa mtu. Nigeria anamtoa ndugu yake kwao Nigeria, anamleta anampangia juu flat.
Mm.
Anamfundisha kupika tu, atuuzie sisi madude mabwana.
Is it here?
I think so. I'm not sure.
Yes.
Mm.
Mm-hmm.
Anampangie tu.
Mm.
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 Yes.
Mm.
The red one.
Mm.
Anampangia ndugu yake atengeneze.
Mm.
Sasa Watanzania kitu cha hatuna, hatupendani kile wivu, yaani ule wivu wa kijinga wa kimaendeleo.
Mm.
Umeona mwenzio kwamba kama anapata sana afu nchi yenyewe ya watu. Sisi ndio wenyewe tunachomeshana mazingira haya yenyewe. Hao wenyewe tunafuata mtu bwana wasikilizeni. Yule jamaa kaingiza begi tatu, begi tatu vilo 30 vya bangi ambao si chini ya randi 50,000 na 60,000 hiyo. Ambapo kibongo bongo milioni 10 na upuuzi. Mtu anatolea macho hela.
Mm.
Hata humu kibao tunashika kawaida tu hizo hela wanashika bongo wanachana nazo. Ukiacha ambao wengine wanakufa wengi ni kwenye vifo vya wizi.
Yeah.
Ah.
Here.
Yeah.
Mm.
Huku kwa malazi.
Yes.
Malazi kwa kusumbua hapa kutola maji kwenye mgongo tu basi.
Mm.
Baridi kupiga kali, unatoaga maji huku unalaza kutola maji. Lakini si malazi mengine bado ukimwi ndo kuondoka sana.
Mm.
Na kawaida kila nchi za Afrika zipo hivyo.
Mm.
Lakini ni wizi na sisi wenyewe kwa wenyewe kuchomeshana vidole kawaida.
Kuchomana.
Hiyo kawaida brother.
Usnitch manake.
Usnitch upo mkubwa sana.
Mm.
Najua utaongea hata kama la jamaa, lakini mimi nishapita, nishakutana na changamoto za kusnishiwa.
Mm.
Nishakutana na changamoto za kuchukuliwa na bongo wenzangu. Mtu yaani bongo mwenzako tu anaingia tu anakuonea wivu, anakupulisha madawa, anakupulisha hela zako. Utashtaki kwa nani? Nenda polisi, mchukua madawa bongo mwenzangu. Nothing. Kila maskani kwa wenzako kulalamika, atamwambia mwanangu kwa sio fresh kukufanyia. Hata sehemu itaisha hiyo. Wewe utabaki tu dua mbaya kwa kia kamatwa kwa jela sikio mwambia dua langu bali nimekufikia.
Mm.
Lakini ndio iko hivyo. Wengine ndio dua, dua ni community, umoja wa wananchi wa South Africa.
Mm.
Au brother hatupendi miaka 100. Yaani au miaka 100.
Ila sio wabongo tu, manake watu wote wageni.
Wanawapenda wa Zimbabwe na Malawi.
Wamepoa sana wale.
Kwa nini?
Zimbabwe ndugu zao wapo karibu.
Mm.
Mm.
Wa Malawi wa taratibu. Wa Malawi unajua wengi wasikia.
Mm. Mandezi.
Ah, sio wajanja.
Mandezi.
Yaani wale Malawi walikuwa unajua Malawi dukani anarudisha hata hela kwa muhindi kama muhindi katupa hela bahati mbaya anarudisha hela.
Mm.
Yaani Malawi ana chochote kwa muhindi.
Mm.
Yaani na huku madukani wote majirani wa Malawi.
Mm.
Mm.
Mimi hapa na supermarket hapa.
Message yako kwa wabongo ambao wako hapa ni nini?
Na mbongo ambaye yupo nyumbani anatamani kuja huku.
Mtu ambaye anatamani kuja huku kama nyumbani ametoka kazi za kufanya,
Mm.
Mm.
simshauri baza aje huku.
Mm.
Namshauri tabaki kwenye nchi yake Tanzania, atafute fursa ya kufanya nyingine ya kimaisha.
Mm.
Bongo.
Bongo.
Mm.
Aidha kama kielimu ajiongeze, kama ni biashara ajitafute ili maisha mengine afanye nini?
Mm. Mm.
Yaendelee. Na pia Watanzania ambao tunaishi nchini South Africa, tupendane, tuwe na umoja.
Mm.
Mm.
Tuwe na mfano kama wa Nigeria wanavyoishi, Wapopo wanavyoishi maisha yao. Unaona wanavyoishi.
Wapopo wanabebana eh?
Wanabebana sana pamoja sana, kutwa popo kama Indiana, wala
Mm.
Mm.
wakachukiana. Mpopo shida yako yoyote anaibeba kama ya kwake. Popo una shida su mahakamani, wako hivi.
Evans, una plani ya kuhama nchi?
Na
Mimi na plani ya kuondoka nchi. Hiyo plani hiyo ninayo.
Unataka kutoka hapa kwenda mbele
Hapa na mimi plani yangu kabisa ni nataka nisogee kwenda Canada.
Canada?
Sababu mimi nimesoma baza na vyeti.
Na Mungu vitu vinakuwa wangu.
Elimu yako kiasi gani?
Mimi nimesoma DIT na diploma ya computer engineering DIT. Yeah.
Ase, time haitoshi.
Si mchezo.
Tulikuwa na Evans. Evans nani?
Evans Elaisa Masawe.
Evans Elaisa Masawe, mpambanaji.
Ndio.
Mpambanaji kweli kweli.
Mpambanaji anawakilisha. Umeona bana?
Lakini sasa hivi Evans unauza una biashara ya maduka.
Sasa hivi nauza duka ni geresha blaza. Yaani duka ni geresha. Mimi biashara yangu ni nauza bangi.
Ganja.
Ila sasa hivi tu ganja kidogo zimekuwa sababu msimu huu ndo bangi adimu shambani. Ila mimi biashara yangu only blaza ni hamna mbongo anaika duka la nguo kama anauza duka la nguo.
Yeah.
I'm sorry brother, hata huyu jamaa mmoja alikuja Bongo akaoa ndoa kubwa sana nini. Kaoa dada moja celebrity Tanzania.
Geresha.
Geresha.
Lakini maduka yale nini sisi tunaishi naye.
Bana Evans. Bana, shukrani sana Evans.
Bwana, pamoja sana.
Asante.